Kwa majina yangu naitwa Blessed Apostle Javan Mwazera au ukipenda Nabii Mjini. Blessed Apostle Javan Mwazera au Nabii Mjini wa kanisa la Elishadai Fire Gospel Ministry. Niko na furaha kubwa sana kwa wewe ambaye ndio unanipata masaa haya. Basi kila siku saa kama ya leo katika kipindi changu Injili ni Moto, niko na furaha kubwa sana kwa ajili ya ujumbe wetu wa leo ambao Bwana ameniandaa. Nami najua kwamba hautakuwa kawaida, mpendwa msikilizaji wangu. Najua kwamba unaenda kuinuliwa kiwango cha juu cha maisha yako. Najua kwamba Mungu atakusaidia. Najua kwamba Mungu atakufungulia milango. Haitajalisha ni magonjwa, haitajalisha ni visirani, haitajalisha ni mikosi, pengine ni shida ya ndoa au labda ni mahusiano au ni ndoto mbaya. Basi ningependa nikwambie ya kwamba kukaribie katika stesheni hii uitune. Wewe ambao unanitazama au unanisikiliza kipindi hichi, basi najua kwamba unaenda kubarikiwa na Mungu wa mbinguni anaenda kukusaidia. Basi nataka niombe na wewe, na kabla sijaomba na wewe, nambari zangu za simu ziko wazi za wewe ambaye utaweza kunipigia, maana baada ya kuhubiri basi nitakuwa nikipokea simu yako na mahitaji yako, nitakuwa nikiomba na wewe. Lakini muhimu sana, ningependa kwamba katika kipindi changu hichi ni Injili ni Moto, wewe andika mahitaji yako, waitwa nani, watoka wapi, na mahitaji yako ni gani na gani, ili tukaweze kubarikiwa pamoja na wewe. Andika jina lako, mahitaji yako na watoka pande gani. Basi moja kwa moja nitaomba na wewe na Mungu atakusaidia. Nambari yangu ya simu ni ifuatayo, ni 0713 078 717, 0713 078 717, 0713 078 717 au 0706 566 706. Nambari zote za simu ni 0713 078 717 au 0706 566 706.
Neko na Jesu ni sowaki. Hale, hale, haleluya. Neko na Jesu ni sowaki.
Na tuombe usiku wa leo na utabarikiwa. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ninasema ni asante kwa minajili ya msikilizaji wangu na mwinua mikononi mwako majira haya Bwana, naomba ukanitumie kama chombo chako mfalme mtu Mungu wa Israeli. Nenda ukabariki yule mama, yule mzee, yule kijana na wote ambao wanaenda kupata sauti hii. Bwana, najua kwamba utawasaidia na utaenda kuwainua na kuwafanikisha, ni kupitia jina lako safi Yesu Kristo. Naomba nikiamini kwamba Mungu umetenda.
Abapo na maovi kanilega ye. Neko na Jesu.
Basi kwa wewe ambaye sasa hivi ndio unanipata sauti hii ama unasikia sauti hii, sauti hii sehemu nyingine bali ni ya Nabii Mjini, Nabii Mjini, Blessed Apostle Javan Mwazera wa kanisa la Elishadai Fire Gospel Ministry, tunapatikana pale Junda Ngomeni Mshomoroni ya Mombasa. Basi moja kwa moja bila kupoteza wakati, nataka kwenda kusoma katika kitabu cha Ezekieli mlango ule wa 12, tunaanza mstari ule wa 25. Biblia yangu inasema kwamba maono yako au baraka yako haitacheleweshwa. Chochote ambacho umekuwa kikitaka katika maisha yako, lazima pengine umehitaji mtoto, umejaribu kwa miaka mingi, kwa muda mwingi, ukaenda kukata tamaa. Umejaribu kutafuta kazi kwa muda wa miaka mingi, ukakata tamaa. Labda umekuwa ukiomba, Mungu akusaidie kwa ajili ya afya yako upate uponyaji. Imefika kipindi ya kwamba umekata tamaa, yeye kama umekuwa ukisimama na watumishi wa Mungu, umekuwa ukifunga na umekuwa ukiomba, na yale mambo ambayo umekuwa ukiyaomba umeona hayajibiwa ama hujapokea, umefika kukata tamaa. Basi niko na ujumbe kwa sababu ya maono yako au baraka yako haitacheleweshwa. Mpendo wa Bwana, popote pale unasikia sauti hii, nikwambia ya kwamba Bwana hatakuacha. Vita ambavyo umekuwa ukipambana navyo, hali ambayo umekuwa ukiipitia, changamoto umekuwa ukiipitia, si jambo ni mazito au magumu, yani umefinyiliwa.
Sijui ni roho za koo au madhabahu ya ukoo au ni laana au ni magonjwa, pengine ni mahusiano, pengine ni hali ya ndoa. Lakini nataka nikwambia kwamba niko na ujumbe kwa ajili ya maisha yako, kile ambacho umekuwa ukingojea. Leo nimekuja kutabiri ya kwamba baraka zako hazitacheleweshwa. Yende ikawa ni baraka za kuoleka, yende ikawa ni baraka za kazi, yende ikawa ni baraka za biashara. Umekuwa ukihitaji mambo fulani yafanyike, pengine ni kazi yako ulikuwa unangojea, ruling ifanyike, judgment ifanyike, na ifanyike tena kwa upande wako, hiyo ifanyike kwa hali ya usawa. Na umeona mambo yamekuwa kirushwa, yamekuwa kirushwa, umekuwa ukiripoti, umekuwa ukiripoti pengine nobi, kuna vile ambapo pengine umepewa promotion lakini umeona umechelewesha. Kuna mambo yanaenda kufanyika kwa haraka kwa sababu Bwana anaenda kusaidia. Wewe ambaye umepata hii neema ya kusikiliza nabii mjini, nimekuja kukwambia kwamba baraka zako hazicheleweshi. Baraka ya kazi haitacheleweshwa, baraka ya kuoleka haitacheleweshwa, baraka za kupata watoto, baraka ya kwenda nchi ya kigeni, nchi ya ng'ambo haitachelewesha. Umekaa muda mwingi umengojea, umepitia vita vikali, umepitia mambo mengi. Biblia inasema ya kwamba wakati Sara alingojea mtoto miaka mingi, alifika wakati pengine alikata tamaa, fika wakati kwamba akasema, kwa nini Bwana imechelewa, imefika hivi? Nataka nikwambie kwamba haujachelewa na hautacheleweshewa. Yaani haujachelewa na hautacheleweshewa. Muujiza wako uko mlangoni mwako, muujiza wako unaenda kupokea. Mama, popote pale ambapo unasikia sauti hii, nimekuja nikwambia kwamba muujiza kwa watoto wako hautacheleweshwa, muujiza kwa mume wako hautacheleweshwa, muujiza kwa ajili ya kazi ya mikono yako haitacheleweshwa. Mzee wewe ambao unasikiza masaa haya, muujiza wako hautacheleweshwa. Unaenda kupenya, unaenda kupokea zile baraka ambazo umekuwa ukizililia, umekuwa ukizingojea, umekuwa ukizihitaji kwa mikono yako katika jina la Yesu Kristo. Nimekuja nikutangazia kwamba hautacheleweshewa maono yako ya kufungua huduma yako, maono ya kufungua ile huduma, maono ya uimbaji, maono ya kuwa mtumishi wa Bwana, hautacheleweshewa. Kipawa chako hakitacheleweshwa katika jina la Yesu. Wewe ambao unasikiliza masaa haya, sijui ni mambo gani umepitia, sijui ni changamoto gani umepitia, lakini Bwana ameniambia nikwambie ya kwamba maono hayatacheleweshwa, hautakaulishwa maono. Baba yangu popote unaponipata, mzee wangu popote unaponipata, wewe mama popote unaponipata, sijui uko mahali gani. Inawezekana uko nyumbani umeketi, inawezekana pengine uko katika hoteli, pengine unatembea, lakini unapata kusikia sauti hii. Nikwambia kwamba hautacheleweshewa. Hiyo muujiza ambao ulikuwa unangoja, hiyo baraka ulikuwa unaingojea, katika jina la Yesu Kristo. Inaweza kuwa ni pesa ulikuwa umeahidiwa kwamba utapewa pesa uanze mradi fulani, na kila jambo umelifanya haliendelei, kila jambo umelifanya haliwi. Nimekuja nikwambia kwamba hutacheleweshewa, maono yako yataenda kuthibitika, maono yako yataenda kusimama katika jina la Yesu Kristo. Nakuona wewe Mary umekuwa katika changamoto fulani, Mary, nimekuona ukiwa unataabika sana katika familia yenu kumekuwa na farakano, kuna vile roho za magonjwa katika jina la Yesu Kristo. Natabiri juu ya maisha yako, natabiri katika jina la Yesu, hata kama lile jina uliitwa limeandamana na madhabahu ya ukoo, kuna vile unateseka, kuna vile unapitia hali ngumu, kuna vile ambapo umekuwa na kilio, kuna vile unatishwa ndoto mbaya, lakini nataka nikwambia kwamba maono yako hayatakawia kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Tusome pamoja na wewe na Mungu wa mbinguni ataenda kubariki, atakusaidia. Tusome katika kitabu cha Ezekiel mlango wa 12 mstari wa 25, uone vile Mungu ana mipango mizuri juu ya maisha yako, na ninaamini kwamba utaenda kubarikiwa, utaenda kufunguliwa. Wale waliokuroga, wale waliokuendea kwa uchawi, wale waliokuendea katika mizimu, wengine walikuchukulia jina yako wakaipeleka katika madhabahu, wengine walichukulia nguo zako wakaipeleka katika madhabahu ya uchawi au ya uganga. Kuna kizuizi kiliwekwa mbele yako usifanikiwe. Sijui ninaongea na nani, lakini kuna vile ambavyo kila jambo ukilifanya haliendelei. Umekuwa ukifanya kazi, unakuja unarauka asubuhi, unakuja nyumbani umechoka, lakini kuna vile ambavyo unapitia mapambano, yaani unapitia vita vikali. Yaani pesa ukipata ni kana kwamba hujafanya kazi, inaingia kwa mifuko iliyotoboka. Yaani unakuwa unapambana na misukosuko. Kazi ukifanya hii, kesho imekatika, umeenda kwa nyingine. Yaani umekuwa na hizo pilika hapa na pale. Lakini nimeambiwa nikwambie ya kwamba hutacheleweshewa. Huo muujiza ambao ulikuwa unahitaji, umekuwa umeulilia kwa muda mwingi, hutacheleweshewa katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Tusome. Biblia inasema hivi.
Inasema ya kwamba maana mimi ni Bwana, mimi nitanena na neno lile nitakalonena litatimizwa, wala halitakawilishwa tena. Maana kati ya siku zenu, ewe nyumba iliyoasi, nitalinena neno hilo na kulitimiza, asema Bwana Mungu. Mungu akubariki sana. Biblia inasema, mpendwa msikilizaji wangu, ya kwamba Bwana anasema mwenyewe kwa kinywa chake ya kwamba hatakawisha maono yale ambayo umebeba. Hata kama nyumba iliasi, nyumba iliasi ni kwamba uliweza kuwa umemkosea Bwana. Kuna vile ulikuwa hujaelewa hapo mwanzoni, ukawa umeenda katika miungu ya kigeni, ulikuwa umeenda kwa ushirikina, ulikuwa umeenda kwa madhabahu mabaya au machafu. Lakini nataka nikwambie ya kwamba utaponyoka hiyo laana, utaponyoka hiyo mikosi, utaponyoka. Wewe ambao unasikiliza na labda uko kitandani huwezi, umelemewa na magonjwa, yaani kila wakati boma magonjwa. Si ajabu leo utaona ni mtoto huyu, si ajabu kesho utaona ni mzee, kesho ajabu kesho utaona ni mke wako. Yaani hiyo boma imeandamana na magonjwa. Roho za mauti kila mwaka mnazika katika jina la Yesu Kristo. Roho ya umasikini iondoke, roho ya ufukara iondoke, roho ya aibu iondoke. Wewe ambao unanipata masaa haya, inawezekana ukiolewa, kila wakati ukiolewa, ukiingia katika mahusiano yanakatika. Umeolewa katika boma hii, umewachwa na Bwana, Bwana bila sababu ya kutosha. Bwana ameenda, amekuacha, umeenda kuolewa na bwana mwingine. Yaani umekuwa ukioleka unawachwa. Sijui ninaongea na nani. Yaani nikaona kwamba una vita vikali juu ya maisha yako. Wewe mzee unasikiliza, inaweza kuwa umeoa bibi kweli ni sawa, lakini mke wako ameachana naye pasipo sababu ya kutosha. Katika jina la Yesu Kristo, Bwana akupatie kibali katika maisha yako. Wewe ambao unasikiliza, inawezekana uko katika ndoa lakini maelewano hakuna ya kutosha, uaminifu umetoweka. Si ajabu mke ndio unaona mume wako amekuwa pengine ni mlevi au pengine amekuwa ni msharati. Sijui ni wewe mzee umeona mke wako ndio amekuwa msharati. Yaani nyumba yako hiyo ndoa haina amani, hiyo ndoa ina kilio, hiyo ndoa hakuna vile ambavyo mna furaha, mna upendo. Katika jina la Yesu Bwana akawarejeshee maono, yani maono ya upendo ikaregee katika nyumba yako, maono ya kuaminiana ikaregee katika nyumba yako, katika jina la Yesu Kristo. Haitajalisha walikurushia roho ya kuchukiwa na kudharauliwa bila sababu. Usiku wa leo nimekuja kutangaza ya kwamba Bwana atakusaidia. Siku ya leo nimekuja kutangaza ya kwamba Bwana atafungua milango yale ambayo yalikushinda, yale ambayo imekuwa ni mazito, yale ambayo imekuwa ni magumu, katika jina la Yesu. We ambao uko na shida ya uvimbe, we uvimbe ufike mwisho. We ambaye unasikiliza masaa haya, shida ya tumbo inakusumbua, yani kuna vile tumbo yako inakusumbua. Wengine ukakwambia, ukaenda kwa daktari ukakwambia ni ulcers, wengine ukapimwa ukaonekana hakuna shida, lakini kuna vile tumbo lako linakusumbua. We ambao una shida ya kubana na kifua, hata usiku ukilala pumzi inaona kana kama inakukatika. Katika jina la Yesu Kristo, maono ya kupata uponyaji wako, maono ya kupata afya yako yasicheleweshwe mpendwa, yasicheleweshwe kwa jina la Yesu. Sijui unanipata kupitia upande gani. Inawezekana unauma na kichwa, inawezekana kuna vile unasikia kisuzi, inawezekana kuna ndoto mbaya wewe unazipitia usiku ukilala, unaoteshwa ndoto za watu waliokufa, roho za manyoka zinakuandama, unapelekwa uko baharini. Yani kuna vile ambavyo unasikia wakati mwingine unalishwa vyakula, unaona kila nyama au unakula mchele. Katika jina la Yesu Kristo, natangaza uponyaji, natangaza uzima wako, natangaza amani. Wewe ambaye usiku wa manane ukilala, kuna vile nyumba yako mapanya wasioeleweka, yani kuna vile wanyama wanakuja, kuna vile mapaka wanakuja, katika jina la Yesu. Wale mapaka ambao wanalia kama watoto wakati umelala, au mapaka nawakemea na kuwalani katika jina la Yesu. Hata kama watakutumia uchawi wa mapaka au hautafanikiwa juu ya maisha yako. Natangaza uponyaji juu yako, natangaza baraka juu yako, natangaza kufunguliwa katika maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Wewe ambao unasikia sauti hii, nabii Mjira amekuja nikwambia kwamba utafanikiwa. Yale maono yako yalichelewa, zile baraka zako zilicheleweshwa, hazitacheleweshwa kama mpendwa, hazitacheleweshwa kwa jina la Yesu Kristo. Haitajalisha ni vita aina gani unapitia, haitajalisha ulipimwa na daktari wakasema una kansa, wakasema una uvimbe, wakasema una Arthritis, wakasema una ugonjwa wa sukari, wakasema una stroke. Sijui ni mambo gani unapitia, lakini nimekuja nikwambia kwamba utafanikiwa, utaendelea, utainuliwa kwa jina la Yesu Kristo. Hayo madhabahu ya ukoo, hizo laana za ukoo zilizokuandama, hiyo roho ya mikosi, roho ya barabarani, roho hizi za kukamatwa na polisi, katika jina la Yesu, roho za kuchukiwa, roho ya kudharauliwa, kwa jina la Yesu Kristo ziende kuvunjika, kwa jina la Yesu Kristo. Natangaza baraka juu yako, natangaza amani juu yako. Wale walisema hutaendelea, wale walisema hutafanikiwa, nimekuja nikwambie ya kwamba utafanikiwa, utaendelea, utapata uponyaji. Mama usilie mpendo wa Bwana, mzee usilie mpendo wa Bwana, Bwana ni jawabu, Bwana ni suluhisho, katika jina la Yesu. Pokea baraka yako, baraka ya pesa, baraka ya kazi, baraka ya biashara, liwe liwalo. Hata kama walisema walikufungia hutawahi kufanikiwa, wakakuita majina mabaya, wengine walikuita wewe ni kahaba, wengine wakasema wewe ni mchawi. Wacha nikwambie mpendo wa Bwana, jawabu lako lapatikana. Haitajalisha wamekupiga vita mpaka kukata tamaa, ili inawezekana ufanyia watu mazuri au unafashia kufanyia tu mema, lakini walikugeukia. Katika jina la Yesu, jipe moyo na jitie nguvu, songa mbele na safari. Wacha wale ambao wanakuongelesha mabaya, yuko Bwana anaweza, yuko Bwana anaenda kutenda mambo ya ajabu. Usile mpendo wa Bwana, usihangaike na wao. Kila nataka nikwambie usiku wa leo ya kwamba sahau na usamehe na uendelee na safari, maana Biblia inasema ya kwamba usifurahi adui wangu, japo anguka mara saba nitasimama tena. Ninaona ukisimama mpendwa, naona ukifanikiwa mpendwa, naona ukienda mbele mpendwa, kwa jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. 14:7 Ayubu anasema ya kwamba yako matumaini ya mti ukikatwa, yako matumaini ule mti kuchipuka tena upya. Mama unachipuka, mzee unachipuka, kijana unachipuka. Hiyo biashara yako uliyekata tamaa naona ikichipuka kwa jina la Yesu Kristo. Natangaza miujiza, natangaza baraka kwa maisha yako. Hautakuwa kawaida, mzee ukui kawaida, mama ukui kawaida. Pokea upako, upako wa kuendelea, pokea upako uponyaji wako, pokea upako utumishi wako, kwa jina la Yesu. Yale maroho yalitumwa, roho za magonjwa zilizokutumaniwa ili uweze kuteseka, siku ya leo nimekuja kutangaza utateseka tena, utalia kama jana, utahangaika kama jana, maana Bwana anasema ya kwamba hautakuwa mkia, bali utakuwa kichwa. Hawatakunywa damu yako, watakunywa damu zao wenyewe. Hawatakula nyama yako, watakula nyama zao wenyewe, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Vita si vyako, vita ni vya Bwana wa majeshi. Biblia inasema ya kwamba Musa naye akawaambia Wanaisraeli ya kwamba simameni msiogope, maana wale maadui mliona wakati ule hamtawaona tena, wale wa Misri mliona wakati ule hamtaona tena. Bwana hivi ndio ananiambia leo hii ya kwamba hutachelewesha muujiza wako, ya kwamba wale wachawi ulioona wakija kiroga katika hiyo boma hautawaona tena, maana muujiza wa Bwana unaenda kuandamana na wewe. Msikilizaji unasikiliza masaa haya, unaipata sauti, huyu ni nabii mjini au Blessed Apostle Javan Mozera, moja kwa moja ni kupitia sauti ambayo unasikia itaenda kuinua na kukubariki. Muujiza wa pesa, muujiza wa kazi, miujiza wako ukaweze kupata hivi sasa, na Mungu wa mbinguni asikuache, asikusahau. Anapobariki kina mama, wewe mama ubarikiwe. Anapobariki wazee, wewe mzee ubarikiwe. Anapobariki vijana, na wewe kijana ubarikiwe. Bwana akusaidie, Bwana akuinue. Wewe ambao huwezi, umetengwa na jamii kwa sababu huna kitu, kwa sababu huna pesa, nataka nikwambie kwamba Bwana asikuache. Ufanikiwe katika kazi yako, ufanikiwe katika biashara yako, hutalia kama jana. Wale walikuzoea wewe ni ombaomba, miujiza wako hutacheleweshwa. Utaenda kupata kazi, utakuwa ukiwakopesha pesa katika jina la Yesu Kristo. Natangaza mara saba katika ulimwengu wa kiroho ya kwamba ushuhuda wako ungojee hivi karibuni, muujiza wako ungojee hivi karibuni. Kabla sijakuaga, nataka nikuambie kwamba mpendwa wa Mungu, kuna mama nimekuwa naye na huyu mama amekuwa akipita kipindi kikubwa na kizito, lakini nataka uweze kusikia ushuhuda baada ya kumwombea na Mungu ni kitu gani ameweza kutenda. Nami najua ya kwamba unaposikiza ushuhuda huu utabarikiwa Na utainua kiwango cha juu na cha ajabu ukiwa unajiandaa na wewe ushuhuda wako Mungu akuandae. Mama huyu ushuhuda wake ndio kama ufuatao.
Mimi na shida ya tumbo, kufungwa mikojo, kichwa cha nyuma, kichwa kuniuma, mgongo siwezi, miguu.
Na sasa wasikiaje mwili wako sasa?
Nimekuja nilikuwa sawa, lakini sasa niko sawa.
Piga Yesu makofi. Nataka nikwambie ya kwamba kama vile umesikia ushuhuda, Mungu wa mbinguni hata kuacha wewe ambaye unasikiliza, na Bwana anaenda kukubariki. Usibanduke mahali ulipo wakati unapoenda kupokea tama la maji, kisha nirudi katika maombi yako. Na kama pia hujaokoka, vile vile nitakuwa nikikuombea. Kabla sija kuchukua tama ya maji, wacha nikupe nambari yangu ya simu ili uendelee kupiga simu, ili uendelee kutumia ujumbe. Tena kabla hujatumia ujumbe wako, niandikie jina lako, mahitaji yako na watoka wapi. Na ngojea hivi sasa ili nikaweze kuomba na wewe. Najua kwamba Mungu atakusaidia. Nambari yangu ya simu ni ifuatayo: 0713 078 717 au 07 06 5 66 706, 0713 078 717 au 0706 566 706. Hiyo ni namba utanipata nayo hivi sasa ili nikaweze kuomba na wewe. Basi wacha nipate tapa la maji kisha nirudi kukuombea. Jua ya kwamba muujiza wako hutacheleweshewa. Leo ni zamu yako uende ng'ambo ya juu.
Wewe ni Ebeneza.
Mahali nimefika nimeona wema wako, na sasa ninasema wewe ni Ebeneza.
Oh, mahali nimefika, nimeona ukiniponya, na sasa ninaimba wewe ni Ebeneza.
Mahali nimefika nimeona wema wako, na sasa ninasema wewe ni Ebeneza.
Ebeneza Yahweh. Oh, mahali nimefika, nimeona ukinivusha, na sasa ninaimba wewe ni Ebeneza.
Mahali nimefika nimeona wema wako, na sasa ninasema wewe ni Ebeneza.
Ebeneza, Yehova, naimba wewe, wewe, wewe baba yangu,
Ebeneza, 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 wewe ni Ebeneza.
wewe Mungu wangu.
Ni zamu yako, ataka kurejelea nyuma, urejelee nyuma ya maombi yangu, ama ataka kurudi ndani ya nyumba ya Bwana, na Mungu anaenda kukusaidia na Mungu anaenda kufanikisha katika maisha yako. Sema, Bwana Yesu, nisamehe makosa yangu. Mimi ni mwenye dhambi. Futa majina yangu kwenye kitabu cha wakosaji. Andika majina yangu kwenye kitabu cha uzima wa milele. Kuanzia siku ya leo nimeokoka, nitakufuata Yesu kwa maisha yangu yote. Bwana Yesu unisaidie. Sema amen. Basi hivyo ulivyo, usitende dhambi tena. Umeokoka na maisha yako yanaenda kubadilika. Wewe ambao uko mgonjwa, uwezi, pengine ni tumbo, ni mahusiano, ni matatizo mbalimbali, na hata wale ambao wanaandika mahitaji yao, basi nataka tuweze kuomba nawe na Mungu atakusaidia. Wacha nikuombee. Baba, katika jina lako takatifu ninakushukuru, himidiwe utukuzwe mfalme. Asante kwa sababu ya yule ambaye amepata sauti hii. Najua kwamba Bwana utamsaidia na Mungu utamuinua na utamfanikisha. Mwingine ni wakazi, mwingine ni ndoa, mwingine ni mahusiano, mwingine ni magonjwa, mwingine ni visirani, mwingine ni mtoto mbaya. Bwana wote nenda kuwabariki na kuwasaidia. Pamoja na hayo Bwana, naombea taifa letu la Kenya, waziri wote, viongozi wote, wa serikalini wote Bwana, pamoja na rais wetu tunamwombea mikono mwako, kamsaidie, kamtawale. Hasa pia Bwana tuepushe na zidi kutusaidia, maana janga hili halina uwezo katika maisha yetu. Janga la COVID-19 Bwana tuepushe nalo. Asante Bwana, asante kwa kuwa unaenda kutusaidia na unaenda kutubariki. Mungu awabariki wote ambao mmekuwa mkinisikiliza. Mungu awabariki na wainue na watende mema na makuu. Basi kwa majina yangu naitwa Nabii Mjini, Blessed Apostle Javan Mwazera wa kanisa la Elishadai Fire Gospel Ministry pale Junda Ngombeni Mshomoroni ya Mombasa. Ukiwa mjini Kilifi au Malindi au ukiwa mjini Mombasa hasa, unashukishwa mahali panaitwa Lights. Unachukua gari za Mishomoroni moja kwa moja mpaka Mishomoroni Safari Petrol Station. Utani una left, kuna barabara moja kwa moja inakuleta Junda Ng'ombeni. Basi tuko na barabara kubwa kabisa imeandikwa Elishadai Fire Gospel Ministry. Na wewe ulize tu hata mtu pale kwa nabii mjini ni wapi au kwa Blessed Apostle Javan Mwazera ni wapi. Basi moja kwa moja utaletwa. Na ukiwa umepotea, nambari hizi nimekukumbusha mara kwa mara, waweza kunitafuta nazo: 0713078717 au 0706566706. Ukija kwa ukurasa wangu wa Facebook anapatikana kama Blessed Apostle Javan Jimson kwa Facebook, na vile vile pia kwa YouTube. Na ukipenda na kubarikiwa pia na ujumbe wangu wa leo, basi nifuate kwa YouTube na tutaenda kubarikiwa pamoja. Mungu akubariki sana, Mungu akuinue, Mungu akutawale na akutakase. Sina la ziada ila nikisema kwamba lisilowezekana kwa mwanadamu, kwa Mungu linawezekana. Nakujali sana, na kuombea na ninakupenda. Mwah. I love you. May God bless you and lift you to another glory. Shalom.
Vumilia, vumilia we, yupo Mungu anakuona. Vumilia, vumilia we, yupo Mungu anakuona. Mateso, tabu zimekusonga we, usilie, Mungu yupo. Dhiki, shida zimekusonga wewe, usilie, Mungu yupo. Anakujua, anakuwazia mema, usilie, Mungu yupo. Anaelewa hali unayopita, usilie, Mungu yupo. Yeye wa rehema atakurehemu, jipe moyo, songa mbele. Alivyomuokoa Danieli kati ya wale simba wengi, hata nawe atakuokoa. Alivyomuokoa Shadraki, Meshaki, Abednego, hata nawe atakuokoa. Vumilia we, wewe, Mungu yupo. Vumilia baba, vumilia mama. Oh, oh. Anakuona. Hata usiku uwe mrefu vipi, asubuhi yaja utafurahi. Usibabaike, hizi ni nyakati zinapita, ipo siku yako ya furaha utafurahi. Kama aliniokoa mimi Mwazera, wewe ni nani? Jipe moyo, songa mbele, utafika. Vumilia, vumilia, wewe, yupo Mungu. Bado kitambo kidogo, utafika hatima yako.